Jambo lilikuwa nahusu nani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni ardhi yangu halmashauri ilitoa kwa watu, kwa mtu, alafu nikaishtaki katika baraza la ardhi, na katika kushtaki wakawa tuko kwenye kesi pamoja na mwanasheria wao. Ile kesi nikashinda. Baada ya kushinda nikaomba kaza hukumu. Kaza hukumu nayo tukaenda kesi pamoja na halmashauri na mwanasheria wake, nayo nikashinda. Ikatoka amri sasa kukabidhiwa toka 2020 mpaka leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, imekuwa ni shida kukabidhiwa, ni usumbufu tu.
Ni eneo gani hilo? Ni wapi?
Ni hapa hapa mjini ya sehemu inaitwa Ayamohe, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hebu sogea hapa mbele.
Asante.
Halmashauri, mkurugenzi, hili jambo mnalijua? Kwa nini hamjamkabidhi na mlishashindwa? Mahakama ilishaamuru apewe, kwa nini hamjampa? Afisa ardhi yuko wapi? Afisa ardhi wa wilaya yuko wapi? Yuko wapi?
Yupo Karata.
Hawa watu wa ardhi ndio wana mambo mengi ajabu ajabu, afu kwenye mikutano hawaonekani onekani. Mko wapi?
Mheshimiwa yuko hapa.
Hebu tuambie, ninyi mmechukua ardhi ya mzee yule kimakosa, mmeenda kwenye baraza mmeshindwa, mmeenda mahakamani mmeshindwa, imeshatolewa amri mrudishe. Kwa nini hamjamrudishia? Tangu mwaka gani mzee umesema?
15 Mheshimiwa, lakini ilikuwa ni 2015, lakini kesi ilimalizika 2020 tarehe 30 mwezi wa 4 2020.
Tangu 2020. Kwa nini hamjamrudishia? Si amri imesha, si mahakama imeshaamua, kwa nini hamjarudisha?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala hili kama alivyoeleza lilishafanyiwa kazi mahakamani. Fidia aliyokuwa anaidai alilipwa, ilikuwa kiwanja namba 245, akalipwa, akapewa hicho kiwanja. Alipopewa kiwanja kile, ye mwenyewe amekiri amekiuza. Na baada ya pale shauri hili lilienda likafungwa, kwa maana kiwanja alichokuwa anadai alilipwa fidia kutoka 245 akapewa kiwanja namba 100 eneo la ujenzi. Hatimaye mwenyewe akakiri.